Ni nani hasa anatakiwa ashiriki katika mikutano ya Maulidi, yaani mikutano ya Siratu Nabii sallallahu alaihi wasallam?
Wanatakiwa washiriki Waislamu wasiokuwa Waislamu katika mikutano ya Maulidi.
Kwa nini katika mikutano ya Siratu Nabii wawe washiriki wasio Waislamu?
Ili wajue sifa njema za mwanzilishi wa Waislamu na ufa na ufarakano kati ya Waislamu utoweke.
Kuna faida gani wanapata Waislamu wakihudhuria mikutano ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Wakisikia sifa njema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara watazika na imani yao itaimarika.
Wasio Waislamu wanaomtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu kubwa ni ipi?
Kwa sababu wasio Waislamu hawajawahi kusikia kuhusu huluka zake njema na hali yake ya maisha ilivyo sahihi.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tupo katika kambi ya Mlima Sita, naye kijana mwenzangu hapa naomba ajitambulishe nikamuulize maswali kutoka katika kitabu cha MHISANI KWA UBINADAMU.
Kwa majina naitwa Abduli Mayunga, natokea tawi la Mwabungu.
Taja jina la mwandishi wa kitabu cha MHISANI KWA UBINADAMU.
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili radhiyallahu anhu.
Kitabu cha MHISANI KWA UBINADAMU ni mkusanyiko wa vitabu gani?
Vitabu vitatu: Mhisani wa Dunia, Rehema kwa Ulimwengu Wote, Mfano Kamili.
Khalifa mtukufu alisema kwamba tuwaheshimu viongozi na tusiwakashifu viongozi gani?
Khalifa mtukufu alisema kwamba tuwaheshimu viongozi wa dini zote ambao kamu zao zinakiri kwamba wao walisimamishwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa nini tuwaheshimu viongozi wa dini zingine?
Kwa sababu ni agizo la Allah mtukufu na si chaguo letu binafsi.
Ni nani hasa anatakiwa ashiriki katika mikutano ya Maulidi, yaani mikutano ya Siratu Nabii sallallahu alaihi wasallam?
Wanatakiwa washiriki Waislamu wasiokuwa Waislamu katika mikutano ya Maulidi.
Kwa nini katika mikutano ya Siratu Nabii wawe washiriki wasio Waislamu?
Ili wajue sifa njema za mwanzilishi wa Waislamu na ufa na ufarakano kati ya Waislamu utoweke.
Kuna faida gani wanapata Waislamu wakihudhuria mikutano ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Wakisikia sifa njema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara watazika na imani yao itaimarika.
Wasio Waislamu wanaomtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu kubwa ni ipi?
Kwa sababu wasio Waislamu hawajawahi kusikia kuhusu huluka zake njema na hali yake ya maisha ilivyo sahihi.
Hazrat Saidina Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alichagua madhumuni matatu kwa ajili ya hotuba ya Siratu Nabii sallallahu alaihi wasallam aliyotoa 17 Juni 1928. Madhumuni matatu yale ni yapi?
Hisani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujitolea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakatifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kamilisha sentensi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba dunia imefanywa hisani
kupitia wewe, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mambo gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayapendi kwa ajili yake?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupenda mamlaka wala umashuhuri hata siku moja.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopata wahi wake wa kwanza alienda kwa nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata wahi wake wa kwanza alienda kwa Waraka bin Nawfal.
Waraka bin Nawfal alikuwa na dini gani?
Waraka bin Nawfal alikuwa Mkristo.
Kwa nini Bi Khadija radhiallahu anha alikuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Waraka bin Nawfal?
Hazrat Khadija radhiallahu anha alikuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Waraka bin Nawfal ili wapate ushauri kutoka kwake.
Waraka bin Nawfal alipowasikiliza alimwambia nini?
Waraka bin Nawfal alipowasikiliza alisema, watu wako watakufukuza nchini, laiti wakati huo ningekuwa kijana ningekusaidia.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomsikiliza Waraka bin Nawfal kwamba watu watamfukuza, Mtume Muhammad alisemaje katika lugha ya Kiarabu?
Mtume Muhammad alisema kwamba awa mukrijahum, daima nimekuwa nikiwatakia mema watu hawa na kuwatendea yale mazuri, sasa watawezaje kunifukuza?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa madai ya unabii baada ya miaka mingapi ya ndoa yake?
Baada ya miaka 15.
Rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekubali madai yake mara moja bila kusita anaitwa nani?
Hazrat Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu.
Taja majina ya watu wa familia waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja.
Hazrat Khadija radhiyallahu anha, Hazrat Ali radhiyallahu anhu na Hazrat Zaid bin Harith aliyekuwa mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taja jina la rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyechelewa kusilimu miaka 21.
Hakim bin Hizam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja Asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea. Daima chatutenda kukusifu, dele notendenda kukunadi. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.